Gen Z power. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
Haya, haya, Kawangware hoi! Kawangware hoi! Kawangware hoi! Kawangware hamjambo? Muko salama watu wangu? Riggy G amefika Kawangware. Leo ni leo, musema kesho. Leo ni leo, musema kesho. Kawangware hoi! Kanairo hoi! Nimekuja tuongee, si ndio? Riggy G amefika hajafika? Si tuko hapa Kawangware ndio tuongee mambo yetu, tujipange mbele, si ndio? Nyinyi mnajua chama ya Riggy G. Chama ya Riggy G ni gani? Chama ya Riggy G ni gani? Kazi yake ni kusikiza nini? Kazi yake ni kusikiza nini? Sasa si nimekuja tusikize ground, si tusikize ground. Weka hii mabango chini, weka hii mabango chini, weka hii mabango chini. Mimi nataka kusikia watu ya Kawangware hapa Kawangware, munasemaje? Ate munasemaje? Ate Kawangware munasemaje? Ati Kawangware munasemaje? Hapa ni one time. Wacha nione. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya hustlers, wewe mtu ya kuharibu Kenya, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si maneno ndio haya. Sasa hata nikienda nyumbani kulala si ni sawa? Si mnaniambia hapa ni one term. Mimi nimetembea Ukambani wanasema one term. Nimetembea Kisii wanasema, nimetembea Mombasa wanasema, nilikuwa Kiambu jana wanasema, hivi karibuni nilikuwa Murang'a wanasema, na hapa Dagoretti mnasemaje? Hapa Dagoretti mnasemaje? Mimi nauliza watu ya Dagoretti, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza pipeline? Nani ameuza Nairobi Hospital? Nani ameharibu Kenyatta National Hospital?
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Mimi Riggy G nimefika hapa Kanairo, tuanze safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Hii Kasongo ametusumbua, ameharibu kila kitu. Alikuja akasema ati yeye ni mtu ya hustler, akasema ni mtu ya bodaboda, akasema ni mtu ya mama mboga, akatudanganya atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Sasa juzi ameongeza bei ya mafuta ya petroli na diesel. Sasa fare itapanda, bei ya kila kitu itapanda. Mimi nimemwambia juzi Kasongo, sisi tumekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Harambee! Tukiitana tusimamishe Kenya, mtatoka? Mtatoka? Kwa sababu huyu Kasongo ametubeba ufala, si ndio? Harambee! Yeye Kasongo anasema amechanganyikiwa, ate bodaboda, pikipiki, ate wanatumia mafuta ya taa. Mchekelee Kasongo, chekelea Kasongo, amechanganyikiwa, si ndio? Wewe Kasongo, nimekuona. Ngoja kidogo bodaboda, ngoja watu ya vuvuzela kidogo tafadhali, watu ya vuvuzela, watu ya filimbi, ngoja kidogo tuelewane. Nimeona Kasongo akiongea akiwa Mandera, anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza, mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Ni mgonjwa si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Namba 2, wewe Kasongo, kama uko na haja kusaidia wagonjwa, tafadhali enda Kenyatta National Hospital. Wagonjwa wamejaa hapo, hawana chakula, hawana dawa, kwa sababu ile pesa walilipa kupitia eCitizen umeiba hizo pesa. Kama unataka kusaidia wagonjwa Kenyatta National Hospital, ile pesa umeiba ya wagonjwa pale Kenyatta National Hospital, uregesha hiyo pesa, wagonjwa wanunuliwe dawa na wanunuliwe chakula. Harambee! Harambee! Kasongo, kama unataka kusaidia wagonjwa, tumejaa maharambee kila weekend kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kama umekuwa na haja ya kusaidia wagonjwa, ufanye juhudi SHA ianze kufanya kesa, wagonjwa wasaidike. Tena tumeona ukiambia Duale ati asaidie wagonjwa. Duale hapana daktari, Duale ni mwizi wa pesa ya wagonjwa. Duale ni mwizi, si mwizi? Sasa wewe Kasongo utaambia mwizi ya pesa ya wagonjwa awasaidie namna gani, na yeye ni mwizi ya pesa ya wagonjwa? Harambee! Mimi nilikuwa na Kasongo pale Ol Kalou, mliona? Mliona? Nikamwangalia kwa macho, alikuwa ameketi hapo. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, wewe umepora Kenya. Nikamsomea masaa karibu dakika 30, akakunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo angaishwe siangaishwe? Kijana yangu inaitwa John Methu akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi John Methu, kijana wa mwaka 34, ninakuheshimu lakini sikuogopi.
Hapa Kawangware, mimi najua munaheshimu Kasongo, lakini Kawangware munaheshimu Kasongo, lakini Kawangware munaheshimu Kasongo, lakini Kasongo hakuna mtu naogopa wewe. Sisi tunakupangia jama vile utaenda nyumbani huko Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya na umesumbua watu ya Kenya. Harambee! Harambee! Alikuwa ananitumia hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu bure kama supu ya malenge. Sasa hii Soprano ni mtu ya Yesa. Akiambiwa kitu hata kama ni mbaya anasema. Wakati ya Gen Z aliitwa na Kasongo, akaambiwa wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa. Wewe Soprano kuja. Hawa vijana ya Gen Z wananisumbua, wamenichora picha, wakaniweka kwa jeneza, wamenikasirisha sana. Nataka unisaidie, uwateke nyara, wengine uue, wengine upige risasi. Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Nimeona juzi anaongea hata viongozi wamechaguliwa ati waheshimiwe. Wewe Soprano, hakuna mtu alikuchagua. Nyinyi mlichagua Soprano? Mnajua eh? Muko na haja na yeye. Sasa wewe Soprano unasema ati uheshimiwe, ati umechaguliwa. Umechaguliwa na nani? Wewe ni mfanyikazi wa Kasongo. Wewe ni mtu ya Yesa. Sasa unajua Kasongo mambo yake ni mbaya. Ati anategemea Soprano amsaidie. Sasa Soprano anaenda mkutano pale Embu. Akiamuka kuongea ni fire si fire. Eh? Anasema ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Ni bonoko si bonoko. Aende asiende? Ya mwisho ndio niite viongozi. Mimi Riggy G nimetangaza operation inaitwa Fagia, ya kufagia Kasongo na wasaliti na takataka na kasia ya siasa. Nikisema harambee, munasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Awirubaro, KJ, Sakaja, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Huyu kijana anaitwa KJ, si mjumbe hapa? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema KJ aende, aende, aende? Huyo kijana, huyu kijana anaitwa KJ amekosea watu ya Dagoretti. Siku Kasongo aliua Gen Z, alimwambia pongezi. Siku Kasongo alileta finance bill, akamwambia pongezi. Juzi Kasongo ameongeza mafuta, KJ anamwambia pongezi. Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Mumeamua? Watu ya Dagoretti South, mumeamua? Sema tukiua nyoka tunaua pamoja na maya. Huyu KJ tukifukuza Kasongo waende pamoja, si ndio? Wewe KJ ulikuwa msanii, tukikufukuza uende huko kwa Sugoi ukuwe ukifanyia Kasongo mambo ya usanii, si ndio? Aende asiende? Mimi nataka kujua watu ya Dagoretti South, kama mumeamua KJ aende nyumbani, munioneshe. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo nikimaliza, I want to assure you, huyu mtu nimemkasia, nimekaza yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na nimwambie mimi next year wenzangu wakinichagua nipeperushe bendera ya urais wa Jamhuri ya Kenya, nitakimbiza Kasongo kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Nataka munisaidie tumkaribishe Deputy Party Leader Wa chama cha DCP, Senator
Mwaka wa 2022 mimi nakumbuka huyu William Ruto alitangazia wamama kwamba anaenda kupunguza bei ya gas kutoka 2500 mpaka shilingi 300. Sasa hivi anaambia wamama kwamba anapunguza bei ya mafuta taa ndio warudi wapike na stove. Kasongo ni bure, sio bure? Mwaka wa 2023 William Ruto alidanganya watu kwamba anaenda kuweka stima katika kila nyumba. Sasa hivi anapunguza bei ya mafuta taa ati mwanze kuonea koroboi. William Ruto ni fala, sio fala? Sisi tumeambia William Ruto kwamba mwaka wa 2024 yeye alikuja hapa akapiga vijana wetu wa Gen Z marisasi, akaua vijana wetu hapa. William Ruto ni muuaji, si muuaji? Mimi nasikia kwamba William Ruto amepanga kwamba ataita watu pale State House, zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza wapendwa wao. Sasa anataka ati alipe kila familia milioni 3 3. Sisi tumesema ile siku ataita hizo familia State House, tutatangaza namba ya William Ruto ya M-Pesa, tumtumie shilingi moja moja, tufikishe milioni 3. Pia yeye tupatie mtoto wake, tuone kama hiyo bei inatosha mtoto wake. Aende asiende? Apotee asipotee? Unajua, acha nikuambie, mnaona huyu William Ruto, huyu Riggy G ameshika yeye masikio. Mnajua John Methu ameshika yeye mikono. Mnajua Mama Millicent Omanga ameshika William Ruto miguu, na mimi Cleophas Malala nimeshika makende. Nifinye nisifinye? Tufinye tusifinye? Huyu mtu mpaka aende nyumbani, si ndio? Mimi nawaomba tafadhali, yeye amesema kwamba ati bei ya mafuta imepanda kwa sababu ya vita ya USA na Iran, lakini jana USA na Iran wamefungua pale mali, meli zinapita. William Ruto, tumekuambia kwa siku 7, kama hii mafuta haitapunguka tutafanya maandamano. Na tumeambiwa, si mnaona kila siku watu wanaenda State House kukula mchele na nyama. William Ruto, tunataka kukuambia sisi maandamano yetu hatutafanyia kwa kijiji, tutakuja kukula hiyo mchele yako hapo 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 State House. Mimi nawaomba, tumekubaliana kwamba wasaliti wote waende nyumbani. Tumekubaliana kwamba huyu KJ mpaka aende nyumbani. Gen Z, nataka kuwakumbusha wakati mlikuwa mnauliwa, huyu mama Beatrice Elachi aliwatukana akasema muuliwe. Aende asiende? Apotee asipotee? Abaluya banje, omukhasi uno atsie ingo, sawa? Atsie ingo. Elachi atsie ingo. Wangapi wanasema Elachi aende, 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 aende? Jambo la mwisho, nataka kuona kama mko na akili smart. Nataka kuwauliza swali tatu. Mkipata basi tunaingia hapa kwa kibanda tunachoma nyama pamoja. Mko tayari? Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na huyu Riggy G, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura?
Umepata. Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote. Mkienda hapa kwa polling station, kwa bahati mbaya mpate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Ati mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya, niko hapa na kijana mjumbe wa Kajiado North, Honorable Onesmus Ngogoyo.
Kasongo, Kasongo, muuaji, mwizi, aende asiende? 2027 Kasongo anaenda ama aendi? Ataenda. Sugoi, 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 aende, aende. Mumesikia tukiambia Kasongo afanyi maendeleo, ati anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na Kasongo, nani fala? Nani fala? Huyu Kasongo anabeba watu ufala sana. Anapandisha bei ya mafuta, anashukisha na shilingi 10. Hiyo inawezekana? Hiyo si ni mahesabu ya Oscar Sudi? Mahesabu haijaenda shule. William Ruto, pia tunakuambia kwa mambo ya wale watoto umeua, Kenya haiwezi kusamehea. Si mnakumbuka vile alifanya kwa maandamano? Si mnajua vile alifanya? Na ya mwisho, ili Kenya ikuwe sawa na mambo ya masomo, si Kasongo mpaka aende nyumbani? Wangapi wako tayari na kura yao? Muko kadi? Muko kadi? Muko kadi? He must go. Kasongo must go. Kasongo must go. He must go. Asanteni sana.
Haya, harambee! Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja aende, Sakaja aende? Basi nataka tuanze safari ya kutafuta gavana mpya wa jiji la Nairobi, si ndio? Nataka tumkaribishe Mheshimiwa James Gakuya Mwangi Bazenga Banzu.
Kawangware hoye! Kawangware hoye! Riggy G hoye! DCP hoye! Tuko safari, tuko tayari kwenda safari. Tuko tayari kubadilika Kenya, kubadilisha Kenya. Tuko tayari kubadilisha Nairobi. Basi yangu ni kuambia, kwa sababu tulienda safari na tukaenda na gari ya wenyewe. Tafadhali vijana, pole. Tafadhali, tafadhali. Tukaenda harusi na gari ya wenyewe. Sasa tunasema hivi, wakati umefika, ile maahadi zote tuliweza kuahidiwa na William Ruto, hakuna hata moja ilifaulu. Yeye alituambia anataka kututoa mavumbini, tukule na kwa meza na tajiri, lakini yeye alisahau ile mbinu alikuwa nazo ya Hustler Fund, ya hustlers, hustler mwenye bodaboda, hustler mama mboga, hustler beba beba, wote aliwasahau. Na sasa hivi ndivyo mnamuona, hata mafuta amesema mafuta ipande, hana shughuli na mafuta, hana shughuli na Wakenya. Leo hii ukienda wakulima wadogo, masoko wanabomoa kila siku. Amebomoa Roysambu, amebomoa Githurai, amebomoa Gikomba, anataka kumaliza wakulima wadogo. Huyu mtu mnasemaje? Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Huyu ndugu yake Sakaja leo hii wameshikana na William Ruto, wakaleta collaboration, wameuza kazi ya takataka kwa Mungana na kazi imepeanwa ikanyang'anywa Wakenya wale wamekuwa wakikula kwenye kazi hiyo, akapea wageni na akawapea kwa kodi ya mara tatu ile Wakenya walikuwa wakifanyia. Mara ingine ni kwamba amechukua kaunti ya Nairobi, ameipeleka Sidian Bank. Saa hii anataka kukopa bilioni 7.
Watumie pesa hizo kupeleka kampeni, waende wasiende? Waende wasiende? Asanteni wana Dagoretti.
Haya, niko na mjumbe wa Starehe, kijana Mheshimiwa Amos Mwago, mjumbe wa Starehe.
Kawangware oye! Vijana mpo? Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Amos Mwago Maina, mjumbe wa Starehe, Nairobi CBD. Pale bali Kasongo anatuchukia sana. Pale penye alifanya tukakuwa na Lake Nairobi, si mnapajua? Pale penye aliua majenzi wote pale Nairobi. Na ndio maana tunasema tumetoka Starehe, nasema one term. Harambee! Vijana mpo? Mnajua huyu jamaa aliingia akatuambia atatupatia kazi, si ndio? Akadanganya akatuambia sisi atatupatia ajira, si ndio? Sisi tumeona kama vijana wa Nairobi, mara ya mwisho hatutabeba ufala tena, si ndio? Ikifika ni wakati wa recruitment ya jeshi, anaangalia kwao. Ikifika ni mapolisi, anaangalia kwao. Ikifika ni walimu, anaangalia kwao. Wakati anakuja Nairobi, ati anatafuta goons, anatufanya sisi ndio magoons. Mtakubali vijana kweli? Mtakubali hiyo ufala tena? Tumeona venye amebomoa Nairobi yote. Amebomolea vijana wa mtaa, amebomoa mabiashara za watu. Huyu jamaa zitapeli, zitapeli, si ndio? Sisi tunataka kuuliza Bwana Ruto, how much is enough? How much is enough? Umebomolea watu wetu, watu wa Nairobi umewabomolea biashara zao, umewabomolea nyumba zao, na bado unazidi kubomoa. Unashindwa hii madharau itafika hadi siku gani? Bwana Ruto, umeua vijana wetu wa Gen Z kuanzia 2024, 2025, hadi wa leo bado unaua. Hii damu itatosha siku gani? Tunakuuliza hii damu itatosha siku gani? Vijana mpo? Next year sasa mnakumbuka, ili tuweze kurevenge wale vijana Ruto aliua. Ruto must go, si ndio? Ruto must go, si ndio? Jogoo ya kijijini hawezi ika hapa Nairobi, si ndio? This is Nairobi na tunasema one term, si ndio? Harambee! Asanteni sana.
Haya, sasa watu wetu wa Dagoretti North na Dagoretti South, tunataka sasa tuanze kutafuta wajumbe wapya, si ndio? Si ndio? Sasa tunataka wewe tupange hapo, ngoja kidogo. Tunataka hapa Dagoretti South wale ambaye wanatafuta kiti ya mbunge, tuko na Fanya Mambo. Wapi Fanya Mambo? Ingia pale. Haya, patia Fanya Mambo hapo.
Dagoretti hoye! DCP! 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 Sisi, Your Excellency Riggy G, tunakukaribisha hapa Dagoretti. Na hawa watu wa Dagoretti wanasema one term. Na tumekubaliana kwamba hata mbunge wa hapa yuko katika term yake ya mwisho. Hawa watu wote ni watu wa DCP na Dagoretti tumeamua sisi tunataka kuweka serikali ambayo itasaidia watu wa Dagoretti. Dagoretti harambee!
Asante.
Harambee! Kwa majina ni Fanya Mambo Kinuthia, MP Dagoretti South 2027.
Wacha nipate MP mwingine wa Dagoretti South. MP ako wapi? Wenda hapo kijana. Karibia hapo. Wacha tupate MP, nyinyi msonge kidogo MCA. Na MP wa Dagoretti North pia wakaribie. Haya, huyo kijana.
Vijana oye! Wamama oye! Dagoretti South hapa tuko chonjo, si ndio? Tumesema hapa ni one. Hapa ni one. Huyo mwizi aende ama aende? Huyo muuaji aende ama aende? Huyu MP wetu hapa aende ama aende?
Tumeamua Dagoretti North na Dagoretti South, tumeamua wanaenda wote. President, eh? Governor, eh? MP, eh? Waende wote.
Asante.
Asanteni, tuko pamoja 2027. Harambee!
Haya.
Harambee!
Thank you.
Asanteni.
SK wa Dagoretti North. Wapi SK? Haya.
Wanadagoretti hoye! Wanadagoretti hoye! Munasema ni one term. Munakumbuka mimi ndio nilileta ile mrengo ingine hapa Dagoretti, si ndio? Na mimi Senje nimesema one term. Sawa sawa, nimesema one term. Hebu turudie tuseme harambee! Harambee! Wanasema huyu Riggy G ni mkabila. Mimi ni msichana kutoka Ingo, si ndio? Ameniweka kwenye meza yake. Bado mimi na yeye tutashikana, sisi cousins tutashikana, tumpeleke nyumbani. Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Haya. Tuko na huyu mrembo wa Wiper anataka Dagoretti North. Tunataka Dagoretti North MP. Dagoretti North MP. Tafadhali hapo security, saidia huyu mrembo wa Wiper. Haya, huyo SK, alafu huyo mrembo wa Wiper.
Harambee! Harambee! Watu wa Dagoretti North mupo? Vijana mupo? Leo ni leo. Walisema hatutaingia hapa. Tumeingia ama hatujaingia? Tumeingia ama hatujaingia? Leo tunasema mambo ni one time. Tunasema mambo ni one. Muongo ni nani? Muibaji ni nani? Muuaji ni nani? Leo tunaambia Erati walienda wakaongeza finance bill. Tunaambia ya kwamba PO Box nyumbani. Tunasema namna gani? PO Box nyumbani. Leo tunataka kuibia Kasongo.
Asante.
Keriora aganye dageria. Keriora aganye dageria. Komenana gwitũ na gwitũ ũrĩa rũgĩũrũ na thĩ gĩtikane. Asanteni sana.
Asante.
Dagoretti North tumeamua chama ni DCP, chama ni DCP.
Thank you. Thank you. Thank you.
Liwe liwalo, hii ni bedroom ya DCP na hatubanduki na hatuogopi.
Asante. Thank you.
Asanteni.
Haya. Tuko na huyu Moraa John anataka kuwa women rep hapa Nairobi.
Watu wa Dagoretti hamjambo? Hamjambo tena. Huku mnasema one term. Mnasema one term. Vijana, leo mumenivunjia gari mkaniibia speakers. Lakini nataka kuambia kitu moja. Wakati wa vijana kutumika umeisha, si ndio? Vijana, kazi yetu si kukua goons. Kazi yetu ni uongozi. Mimi ninaitwa Moraa John na ninaomba kiti ya women rep. Si wakati wa vijana umefika? Wanasemanga vijana ni viongozi wa kesho. Kesho imefika haijafika? Kesho imefika haijafika? Harambee!
Haya, huyo mrembo wa Wiper anataka MP wa Dagoretti North.
Kawangware hoye! Kawangware hoye! Wananchi power! People power! Nimeleta salamu za Kalonzo Musyoka, mmezipokea? Mmezipokea? Natafuta kiti ya MP hapa Dagoretti North. Mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana.
Haya, ngoja kidogo. Harambee. Pia niko na mama Millicent Omanga.
Ambaye anataka kiti ya women rep hapa Nairobi. Wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe ngoja, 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 ngoja. Peana hiyo microphone hapo. Wewe leta hiyo microphone. Leta hiyo microphone. Haya. Wapi microphone? Wewe kijana ngoja kidogo. Ngoja nitakupatia nafasi. Please, just come down. Wewe babu shuka wewe. Kawangware hoi. Mama Millicent Omanga.
Harambee! Harambee! Dagoretti mpo? Dagoretti mpo? Kwanza kabisa mimi ninataka kuwaomba msamaha kwa sababu mimi ndio nilikuja na Kasongo hapa tukawadanganya kwamba tutainua vijana, tutawatoa kwa mawe, kina mama mboga tutawatoa chini tuwalete juu, lakini Kaongo amezidi kuwapeleka chini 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 kabisa. Si huyo ni mtu bure? Si ni mtu bure? Mimi nimetoka ile mrengo yake kwa sababu nilikuwa kule ndani ndani, kwa sababu yeye anaadaa wananchi. Sasa mimi niko chama cha DCP. Nataka nikisema DCP mseme sikiza ground. DCP! DCP! Mimi nataka raundi hii munipatie kiti ya Mama County. Mtapea Omanga Mama County awe mama yenu. Hebu nione wale wanasema Mama Omanga ametosha. Alafu hapa Dagoretti South, huyu msaliti tutamfagia, tutamfagia. Dagoretti South tunasema ni nani? Tunasema ni nani? Ni kusikiza ground, sivyo? Na hapa Dagoretti North, huyu Elachi tutafagia ama tufagii? Tunafagia. Hebu wale wanafagia hao watu, hao watu, hao watu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Harambee. Nataka tukubaliane hapa. Ngoja kidogo. Nataka tukue na order, si ndio? Tunataka tukue na order. Tunataka tuanze. Wapi senator candidate? Huyu kijana babu ako wapi? Haya, patia microphone. Haya, wacha huyo kijana aongee hapo. Patia microphone. Very briefly.
Kawangware oye! Vijana fire! Vijana shika! Vijana tibi! Vijana peace! Vijana peace! Sasa msikize. Mimi naitwa Senator Ken Babu. Nasimama kiti ya seneta kwa chama cha DCP. Hapa kwa Kawangware, hapa Dagoretti, vijana wengi wamesoma na wamehitimu, lakini hawana kazi. Wakienda ku apply police, wanaambiwa ati hao ni wafupi na hawana meno. Kwani mnataka kuwa na meno ndio kuwe polisi? Mtu anahitaji meno akuwe polisi? Mimi nataka niwaambie vijana, mkinishikilia, munipeleke pale Senate, nitahakikisha kwamba hakuna discrimination kwa police recruitment.
Asante.
Vijana fire!
Thank you. Thank you.
Vijana oye!
Thank you.
Thank you.
Nataka MCA wa wodi hii. MCA hii ni wodi gani? Eh? Hii ni wodi gani? MCA wa hapa. Yeah. Yeah, MCA. Unasema jina na kiti.
Harambee! Kwa majina naitwa William Wahome, yule anataka kiti cha senator na Nairobi.
Asante.
Nitawafanyia kazi kwa roho moja. Asante.
Thank you. Aya, MCA hapa. Anasema jina na kiti.
Harambee! Harambee!
Asante sana, nakaribisha hapa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na mimi ndio Victor Maina wa Riruta, kijana na ambaye ni Gen Z. Na hapa Riruta kulikuwa kumepangwa mkutano DCP isifanyike hapa, na leo imefanyika. Harambee! Harambee!
Jina na kiti, jina na kiti.
Jina ni Victor Maina, Riruta.
Sandy.
Hapa Dagoretti South.
Thank you. Next. MCA, jina na kiti tafadhali. Usilete story mrefu. Unasema jina yako na kiti ambayo unapigania. Patia yeye microphone. Wewe nani yako na microphone hapo?
Harambee! Harambee! Kwa majina hapa ni Jimani, mimi ndio Jimani. Na tumesema saa hii hakuna kubebwa ufala. Saa hii na represent machali wote hapa hivi street.
Thank you.
West side, west side.
Asante.
Hey.
Next. Haya, msibishane hapo wewe. Endelea. Endelea wewe. Wewe endelea, uko na microphone. Wewe endelea. Si uko na microphone.
Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Boni. Ningependa kuambia party leader wangu asante sana kwa kukuja Kawangware. Kawangware tunakupenda. Na mimi kitu ningependa kuambia, hii serikali inakuja, tuangalie vile tutapanga watoto wa vijana na wamama.
Thank you.
Sasa hivi vijana wetu wanateseka.
Thank you. Asante.
Tuangalie hawa vijana.
Thank you.
Gakuya.
Haya.
Wazee, mtuangalie Riggy G.
Thank you.
Tupiganieni, si ndio?
Asante. Next. Huyu Jesse.
Harambee! Harambee! Kwa majina Mheshimiwa the People's Deputy President, naitwa Jesse Kang'ethe, nasimama ward ya Waithaka kama MCA na chama cha DCP. Mheshimiwa Naibu wa Rais, na kuomba kitu moja. Ukichukua serikali ambayo inakuja, vijana wetu wako kwa mawe. Tutolee watu kwa mawe waingie kazini.
Asante.
Na ukirudi nyumbani mheshimiwa, ambia Pastor Dorcas tumeshukuru, kijana ametutolea kwa mawe, yeye ni pastor. Thank you.
Asante. Thank you. Next. Wewe security msaidie hapo tupate order. The security, you help us here to get some order. Haya, endelea.
Harambee! Harambee! Jina ni George Njoroge kutoka Gando Ward. Natafuta kiti ya MCA. Your Excellency, karibu sana. Hapo ni njia yako, pitia hapo race course, uingie ndani usalimie watu.
Asante, thank you. Wewe security hapo mtusaidie, we get some order.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Edward Andrew Owinyi, nasimama kiti ya MCA Kilimani Ward, Dagoretti North. Mungu akubariki sana.
Thank you. Next. Wewe security mtusaidie hapo tupate order. Watu wasifinyane.
Harambee! Harambee! Majina ni Moshene wa Kaviru, MCA aspirant pale Uthiru Ruthimitu.
Thank you.
Tukumbuke ni DCP.
Asante.
Harambee!
Thank you. Haya, next.
Haya, haya, haya. Haya, haya. Wanadagureti mumpo. Muko poka. We, mnaambia Riggy G aje? Ni one term. One term, one term, one term. Bwana Riggy G, nataka ukienda nyumbani uambie Mheshimiwa Dorcas asante. Kuna vijana wako na foundation yao hapa Na amewasaidia sana. Asante sana. Ni John Muchuka, Riruta Ward.
Thank you. Asante. Thank you. Next. Haya, chunga hiyo warembo wasianguke hapo. Saidia hiyo warembo hapo wasianguke.
Kawangware oye! Kawangware oye!
Wewe endelea.
Kwa majina mimi naitwa JM Kariuki na mimi nasimama kiti ya MCA Kilimani na tunasikiza ground.
Wewe saidia. Asante. Kijana JM, thank you. Saidia hiyo warembo hapo.
Dagoretti oye! Vijana mpo? Kwa majina ni Monica Wanjiku Thuo aka Kamojemo, na nasimama MCA wa Ithaka Ward.
Thank you. Asante.
Wakati wetu wa uongozi hatutatumika tena kwenda kuuliwa huko sasa.
Thank you.
Asanteni sana.
Haya. Saidia hiyo warembo wasianguke hapo.
Wanadago hoye! Kwa majina ni Irene Warogoro. This rounding ado wamesema ni mama. Wamama hoye! Youth for youth. Asanteni.
Haya, wa mwisho.
Harambee! Wana Kawangware mpo? Naitwa David Goge, nasimama kiti ya MCA wa Ithaka Ward, tuko nyuma ya mheshimiwa wetu Rigathi.
Asante. Thank you, thank you. Haya, Kawangware hoi. Si tumeelewana watu wetu? Kasongo ni one term, si one term. Kasongo ni one term, si one term. Sakaja ni one term, si one term. KJ aende asiende? Beatrice Elachi aende asiende? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Watu ya Kawangware, mtakuja kunitembelea Wamunyoro. Mtakuja Wamunyoro.